Yetu ya habari ambapo tunaambiwa kwa mara nyingine serikali imekanusha taarifa zilizoenezwa na baadhi ya vyombo vya habari vya ndani na nje ya nchi pamoja na mitandao ya kijamii kwamba bohari kuu ya dawa na vituo kadhaa vya afya nchini vinakabiliwa na uhaba wa dawa, ambapo inasema taarifa hizo si sahihi na zinalenga kupotosha umma na kuwatia wasiwasi usio wa lazima wananchi.
Akitoa rai hiyo kwa wananchi kuzipuuza taarifa hizo, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu amewaambia waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kwamba hali ya dawa nchini ni nzuri kutokana na dawa zote muhimu kuwepo katika maghala ya kuhifadhia dawa, huku dawa nyingine zikiendelea kupatikana kwa kuagizwa kutoka sehemu mbalimbali nje ya nchi. Aidha, Waziri Ummy Mwalimu amesema serikali imetoa kipaumbele kwa suala la afya kwa kutenga kiasi kikubwa cha bajeti ya shilingi bilioni 251 kwa mwaka 2016-2017, hivyo ina wajibu wa kuhakikisha upatikanaji wa huduma bora za afya kwa wananchi sehemu zote mijini na vijijini.
Yaani dawa zipo, lakini nataka kukumbusha jambo moja tunalisahau. Kwa mujibu wa sera ya afya, sera ya kupata matibabu, nchi wanatakiwa kuchangia. Kwa labda ndio pia tujitahidi hiyo kutofautisha. Kwa mtu anapoambia changie kupata dawa, asiseme kwamba dawa hakuna. Ila tumesema kuna yale makundi matatu yanayotambuliwa kisera: wajawazito, watoto chini ya umri wa miaka 5 na wazee.
Sisi kuwa na dawa, nimeona mahali mtu aliandika tumekuta sufuri. Kwa kuwa na sufuri ni sifa, kwa sababu kwenye vituo zikae kwenye bohari.
Yes.
Sio kama mnaelewa. Bohari ya dawa, sisi hatugawi dawa kwa wananchi.
Ndio.
Tunazipeleka kwenye vituo vya afya.
Akizungumzia hoja iliyoibuliwa na wadau mbalimbali wa afya ya kutafutwa mshindani wa MSD ili kuhakikisha upatikanaji na usambazaji wa dawa nchini upo, Waziri Ummy Mwalimu alikuwa na haya ya kuongea.
Majibu yaliyotoka itakuwa ni kuiongezea mzigo serikali. Ni bora tubaki na chombo kimoja cha kuhusika na manunuzi na usambazaji wa dawa, lakini walitoa mapendekezo mbalimbali ya kuboresha utendaji wa MSD. Kwa hiyo kwetu sisi sio hoja, hatuwezi tukasema mtu sasa iwe ni anajiletea biashara huria dawa. Lazima tudhibiti suala hili, lakini pia tuna maduka ya dawa ambayo yanafanya shughuli binafsi za kuuza dawa kwa raia.
Kutoka Dar es Salaam, Kisa Mwepea na Channel 10.